Na nitamchosha, yani mimi kidogo nimechangamka.
Karibu katika kipindi hiki cha kiburudani ambapo tunakuletea wasanii wako ambao wanafanya vizuri katika nyanja za kiburudani. Ungana nami kujua kipi ambacho nakuwa nimekuandalia siku ya leo. Naitwa Mzee wa Tatu, niko naye Kevo Mnyama katika upande wa nyuma ya kamera. Siku ya leo tuko naye mwanadada Ney Chuchu. Nei, vipi?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Habari za nyumbani huko?
Nzuri za mtokapo.
Uko poa?
Yeah.
Hebu tuanzie kwanza, vipi ukimya katika mambo ya kiburudani? Mbona umekuwa kimya sana kuliko?
Nadhani hamna ambaye hajui kwamba nipo kimya kwa sababu gani.
Ndo, kuna mwingine afahamu. Tangu tu umesema waongo waongo, hatimaye naye umekimbia kwamba na umekuwa muongo tayari.
Of course, baada ya kuimba waongo nikadanganywa kidogo.
Ukadanganywa.
Sijadanganywa. Nimeona niingie kwenye majukumu kidogo.
Okay.
Nimelea mtoto wangu tayari na sio muda naanza kuingia kwenye game. Yeah.
Hongera kwa mtoto pia.
Asante.
Pengine watu wanatamani kufahamu mtoto wa kiume wa kike, Mungu amekubariki.
Ni wa kiume.
Wa kiume.
Yeah.
Okay. Lakini umekuwa msiri sana katika mitandao ya kijamii tofauti na wasanii wengine. Hautaki kumuonyesha mtoto, hautaki, changamoto inakuwa nini? Labda baba yake ndo hataki au shida ni?
Hapana, mtoto bado ni mdogo, ikifika muda ataonekana. Mtoto bado huwezi, mtoto kama mchanga unamuonyesha kwenye media au si unampost au si na magani vipi hivyo. So kila mtu anapenda.
Okay. Kwa hiyo ndo umeona kidogo mtulize. Okay. Lini hasa unategemea kurudi katika maeneo ya burudani ili kuungana na mashabiki wako?
Sasa hivi nadhani ni nikipata muda nikae na meneja, nijue ni lini tunaanza kutoa project au kuanza kazi rasmi, kwa sababu toka nimeingia kwenye malezi sijawahi kukutana nahisi na meneja wangu wala sijawahi ongea chochote. Kwa hiyo nahisi hajui chochote kuhusu mimi na mimi sijui chochote kuhusu mipango yake. Mwanzo nilikuwa na Chuchu ambaye sina mtoto, sasa hivi na mtoto, labda nikaingiza hivyo vyovyote. Inategemeana.
Okay. Kupata mtoto ni alama mojawapo ya kuonyesha kwamba tayari uko kwenye mahusiano. Baba wa mtoto hujatutambulishia naye?
Nadhani sio muda mwafaka sasa hivi kumjua baba yake.
Okay. Kwani kwamba yeye ndo anagoma?
Muda ukifika, no, hapana. Muda ukifika utamjua au watu watamjua, lakini sio must. Nyie mnamhitaji ni Chuchu au ni baba mtoto?
Hapana, yani unajua kwenye sanaa kuna vitu ambavyo tunapenda kushare pamoja kama familia. Tunapokuwa wote kwenye eneo la sanaa tunakuwa kama vile ni familia, kwa hiyo la kwako la kwetu, la kwetu la kwako.
Nadhani kwangu mimi mbezi sana kwenye sanaa yangu na kutaka kujua nini nataka kufanya kwenye upande wa sanaa, lakini kwenye upande wa familia yangu it's none of your business.
Okay. Okay, ngoma ya Waongo vipi? Mafanikio yake mpaka sasa hivi inaendaje?
Ninachofurahi ngoma ya Waongo. Of course nijua baada ya kupata mtoto labda kuna namna nitasaurika, lakini naweza kuona inapigwa kwenye redio mbalimbali. Kuna basi nilipanda, sihitaji jina, nikakuta hapo anaiangalia, ni furahi sana na ni juzi. Still ukipita mtaani bado ina hit. Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kinanihamasisha kwamba still mashabiki zangu bado wananihitaji na wananifuatilia na sihitaji kuwapoteza. Maybe labda kwa ajili nimepata mtoto, labda ndo ni give up, bado nahitajika, so inanipa hamasa sana.
Ikitokea wewe kijana umemwelewa na unatamani kuingia kwenye mahusiano, unaenda kumapproach?
Utamaduni wa Kiafrika, mwanamke huwezi ukaenda kumapproach mwanaume. Yaani hata kama wewe umemuelewa namna gani, nadhani
Tumeona baadhi ya media zimekuja na plani B ya kuingiza watu kwenye mahusiano, kwamba wanachukua vijana wa kike, wanachukua vijana wa kiume. Mkaka anatoka anaambiwa chagua, anaanza kuchagua. Wewe ile unaelekaje? Kama vile inaondoa watu kwenye maadili ya Kiafrika au wako sahihi kuondoa ili wimbi la watu kuwa single hususan vijana?
Hiyo wanaipelekea wadada waendelee kudanganywa zaidi. Kwa sababu gani? Umefika kwenye hilo tamasha la kutafuta mchumba, labda umetafuta type yako, tabia haionekani kwa macho. Umeelewa? Umefika pale umemtafuta mtu kwa sababu ni mrefu, mweupe au sio kwa sababu ya vigezo unavyopenda wewe. Mmeenda nyumbani, mmeanzisha mahusiano, baada ya siku 2 mmeachana, kwa sababu unakuwa hujaijua tabia halisi ya huyo mtu au huyo mwanamke au huyo mwanaume. Hiyo ndoa sio sahihi.
Nilipita pita kwenye mitandao ya kijamii, kuna mahali mimi nilikuona. Kuna mahali nilikuona.
Naitwa Ney Chuchu.
Natokea Tabata. Najishughulisha na sanaa.
Okay. Kwani umepop baluni ya kaka?
Of course rangi anayo nzuri imetulia, but yeye ni mpole sana, nitamchosha. Yani mimi kidogo nimechangamka. Yani
Unahitaji mchangamko mwenzako.
Ani treat kidogo, sasa atanitreat nini?
Ile issue ilikuweje? Palikuwa shida ilikuwa nini na ilikuweje?
Ile pale ilikuwa so serious. It was a prank, yeah. Yaani kama maigizo kwanza pale tulikuwa ni waigizaji ambao tunaandaa movie.
Prank.
Sawa? So kuna ka clip tukawa tumekatengeneza kanahusiana nadhani na hiyo movie yenyewe, lakini hatukuwa kwenye uhalisia kama unavyotaka kuongelea hivyo kwamba kwanza wewe umeiona wapi? Maana ni maajabu.
Mimi nimeona mtandaoni.
Ah, okay. Yeah, it was not serious.
Ilikuwa kwa sababu niliona watu wako serious kabisa, na ile ni page ambaye haiko kwenye upande wa comedy wala haiko kwenye upande wa tunasema uigizaji, yani ni media. Of course ni media.
Ni media ndio inahusiana na hivyo vitu. Na sisi pale wote tuliokuwepo pale kwa ile siku ni tulikuwa tuna shoot movie. So kwenye kushoot movie kwetu tulihitaji kile kipande ambacho kina nini? Kina yale maudhui. Yeah. Kwanza pale I remember nilikuwa mjamzito. Kwa hiyo siwezi nikasema pale nilikuwa naenda kutafuta labda nani.
Ah, hivi ulikuwa mjamzito?
Nilikuwa naenda Yeah.
Kuna ule mshikaji ule ukawa unamzungumzia ukasema huyu hajachangamka, nataka aliyechangamka.
Ndio, nataka changamka. Mtu mpole nitamuonea kwa kweli. Mtu unakuwa mpole kama bilinganya. Sasa mimi usema kama kuonea. Ndio nikakwambia mimi wewe sikuwezi kwa sababu ni mpole sana. Wewe hapo ni mweupe, wakaka weupe siwapendi hivyo.
Kwa hiyo mambo yaliishaje pale?
Ndio clip tulikipata.
Movie hatujaiona sasa mpaka sasa hivi. Movie ilikuwa inaitwaje? Kwa sababu kama ilikuwa kwenye maandalizi ya movie, tafsiri yake ni kwamba
Mimi nadhani imetoka. Mimi nadhani imetoka kwa sababu
Inaitwaje? Kama wewe imetoka basi wewe ni mmoja kati ya waigizaji. Unaweza kutupa sisi mashabiki zako kwamba imetokaje, ni movie, ili watu waachane na ile zana kusema hata na nini Chuchu naye kumbe alikuwa ameenda ku approach huko.
Ile movie ngoja nitakwambia inaitwaje. Nitakwambia sio hapa. Yeah. Hebu tuende kwenye story zingine.
Ndio moja kati ya sanaa ambayo umeifanya jamani. Ulifanya kwenye media ile. Na ni kitu ambacho kilikuwa kiko recorded.
Okay. Tuachane na
Sikumbuki hata ilikuwa ni mwaka gani.
Ilikuwa ni mwaka jana.
Ni mwaka jana?
Ilikuwa mwezi wa 5.
Mwezi wa 5. Kipindi ulikuwa na Tabata. Sisi tunakufuatilia. Unajua uzuri wa shabiki.
Sema wewe ni mchukunyuku sana. Yote wewe umeyapataje mpaka sasa hivi bado yaani unazitama? Umeyapataje? Yani
Nani Mike basi, maana unakaa vile Mike umeisahau.
Ipo hivi. Sikuwa naenda pale sio kwa sababu ya umri umeenda, sio na magani vipi, ilikuwa ni clip ya movie.
Tuweke na mic kidogo basi.
Ilikuwa ni clip ya movie nimekuelekeza. Lakini pia nashindwa kukujibu ilikuwa movie inaitwaje kwa sababu ni muda mrefu tayari umeshapita afu nimesahau. Ndio nakwambia nitakupa majibu.
Okay.
Nitakupa majibu ni movie gani na sijajua, sina uhakika kama imetoka au bado haijatoka.
Director alikuwa nani?
Director anaitwa Mani Was. Man Moz.
Na ilikuwa ni movie ya namna gani yani pale? Ilikuwa inahusu nini mpaka kufikia kwenda kwenye kipengele kama kile au ikawa na sini kama ile?
Nadhani ni mahusiano tu.
Okay. Kwa hiyo pale waigizaji mlikuwa ni wale wadada wote mlikuwa mmejipanga walikuwa waigizaji, kwa sababu pale nikiangalia ilikuwa kuna wadada kama nafikiri kama sio wanne hivi watano. Kitu kama hicho. Ilikuwa wote waigizaji au wengine walikuwa wako serious wamekuja pale mkachangamana nao?
Wote. Wote, wote, wote. Nadhani ambao ni japo ni kipindi ambacho huwa kinakuwa kinafanyaje kinafanya hizo issue, na ndio maana nahisi wameipost kama unavyosema. Mimi sikuiona, ndio nashangaa wewe umeiona wapi?
Mimi nimeiona mtandao.
Mimi sikuiona na sikujua kama wangeposti, lakini ni sawa kwao kuposti kwa sababu ni moja kati ya kazi yao.
Okay. Pengine pale watu walitegemea ungejitambulisha Ney Chuchu nimetoka Njombe hivi na hivi, lakini ulisema tu Ney Chuchu nimetokea Tabata. Kwa nini ulificha neno Njombe wakati wengi wanatamani kuona msanii anatoka Njombe anajivunia kwao na kama vile kutangaza tujue na sisi kuna mtu ameenda mahali fulani anawakilisha Njombe? Kwa nini uliamua kuficha? Sababu namna ulivyokuwa unajitambulisha, wengine wakasema kwamba nilikuwa nasoma soma maeneo ya comment, wanasema ndio maana akaficha hata alikotoka ili tusimjue.
Sio vibaya. Mimi hapa Ni Mbena wa Njombe, siwezi nikaficha kabisa.
Lakini pale kwenye clip hujasema.
Pale nadhani ni nani? Nadhani nilisahau, lakini yani kwa mfano ungekuwa pale ungeniambia kwamba i brand mkoa wako, basi ningebrand kwa sababu ni mkoa ambao naupenda na siwezi kuficha. Kwa Njombe kitu gani? Kwanza kitu ambacho kijua wasanii wengi wanatoka nyanda za huku, wengi sana ambao wanaenda Dar. Kwa hiyo sio vibaya kusema kwamba mimi natokea sehemu fulani. Dar ni sehemu ambayo watu wanakutana kutoka mikoa mbalimbali. Kwa wakati ule ni sawa kusema kwamba natokea Tabata kwa ajili nilikuwa nakaa Tabata. Huyo ambaye amesema kwamba ndio maana anaficha, mimi si ananijua zaidi ni wapi natokea.
Okay.
Lakini kwa mtu ambaye amekuja pale kutafuta mchumba sidhani kama angekuwa anajua kwamba anatokea wapi. As long as yeye anatokea tuseme Manzese, mimi Tabata, itakuwa rahisi. Nauli shilingi ngapi unakuwa unanipa 1500. Daladala nimefika kwako.
Okay.
Hivyo.
Mpaka sasa hivi hujui kama ile movie imetoka haijatoka. Vipi athari ambazo umezipata pengine kwa baadhi ya watu waliona clip ile mitandaoni? Kwa sababu nimeona mimi, ameona yule, ameona yule. Vipi? Hamna simu ambazo zimeita wewe Ney Chuchu tumekuona huko? Au bado ndio imeanza kusambaa sasa hivi?
Kwanza mimi nilichokuwa nakijua labda ni watu tu wameposti, sikujua kama wameposti kabisa kwenye hiyo media yao. Ni wengi walinitafuta, bwana nimekuta sehemu fulani, nikaelezea bwana hiyo hapo sio serious, not serious, just a movie hivyo. Ila kujua kwamba wamepost katika media yao kabisa kwamba it's like natafuta mchumba, hapo ndio unanishangaza wewe sasa hivi. Mimi sitafuti mchumba, I have. Mimi nina mume wangu, yani sio mchumba, nina mume wangu kabisa. Kwa hiyo nisinge
Mume hajaiona hiyo.
ndo nashangaa, maybe na yeye kaiona.
Eh?
Labda kaiona ndo anashangaa mimi vipi tena nimeenda kumtafuta huko wakati ninaye.
Pengine watu ndo wakasema basi itakuwa ndo Ney ameenda kumtafuta kule ndo amekuja ampata naye mtoto.
Hapana, ndio maana nimekwambia pale nilikuwa tayari mjamzito na ilikuwa ni movie, nisingeenda kuanza kutafuta sijui bwana sijui 1 2 3 hivyo.
Okay.
YouTube account yangu imepata shida kidogo. Nadhani watu wengi wanakuwa wanaamika sana, sijui nyimbo zako sasa hivi hatuzioni, tukisearch hatuioni, sijui 1 2 3. Nimuuliza meneja, akanielekeza kwamba imepata hitilafu. Nadhani leo nitaliweka sawa. Na mambo nahisi yatakuwa sawa.
Okay. Kwa hiyo tafsiri yake kwa sasa hivi ngoma zako zile hazipatikani tena mtu akiingia YouTube kuzisearch. Shida ni nini? Changamoto ni nini tena?
Sema mbona sasa una
Eh? Hilo lingine jipya la linahusu zaidi mashabiki zako, changamoto ni nini? Kulikoni tena akaunti haipatikani?
Sio issue kubwa sana. Akaunti hata hiyo isipoonekana tunatenza nyingine.
Okay.
Yeah. Ila nadhani itakuwa sawa.
Kwa hiyo tafsiri yake
I don't know imepatwa na nini sijui mwenyewe. Kwa sababu nakumbuka kuna hiyo siku nimekaa nimetulia zangu nakuta mtu ananipigia simu, "Nei, mbona nyimbo zako sizioni na search jina lako silioni." Nikashtuka. Nilipovuta simu naangalia kweli, kwani muda mrefu sijaingia katika akaunti yangu nakuta kweli haipo. Nikampigia meneja wangu. Sielewi akaunti yangu 1 2 3. Akaniambia da, nilikuwa naogopa kukuambia, sijui ukapata taharuki kidogo, sijui 1 2 3, lakini nipange siku ukija nikwambie kwamba imepata shida na ukija huku nitakuelekeza. Nadhani nilienda kule akanielekeza ilivyopata shida.
Nani alikuwa anasimamia akaunti?
Ex-Mare mwenyewe.
Yeye mwenyewe manager yako ndiye alikuwa anasimamia. Kwa hiyo kila kitu alikuwa anaratibu yeye mwenyewe kwenye akaunti. Okay.
Vurugika kwa sababu ni kitu ambacho just imagine umelelei kidogo katika kazi, alafu unapokuja kurudi unaishi tena, yaani tuseme ulisafiri, unakuja kurudi nyumbani na nyumba haipo.
Haipo eh.
Umeelewa? Unaanza kuwaza nitafikia kwa nani? Yaani it's like unaanza na moja.
Okay, pole.
Ila hamna, tutajua tunafanyeje.
Ilikuwa ina subscribe wangapi?
58,000 sijui na nadhani ilikuwa imeshatembea.
Okay. 50. Vipi upande wa akaunti zingine za mitandao ya kijamii? Tukizungumzia TikTok, Instagram
TikTok natumia Ney Chuchu, Instagram natumia Ney Chuchu, hizo ziko fresh kabisa.
ziko active.
Yeah.
Okay. Facebook kawaida pia iko sawa.
Ndio.
Okay. Mtazamaji wa Toptown Media, tulikuwa naye Ney Chuchu kutoka hapa Mikimbizo.
Mikimbizo, mikimbizo.
Bwana, kama huko maeneo ya Njombe Tanzania kuna gepo ambalo limefunguliwa la kiburudani zaidi linaitwa Mikimbizo Pub, ambaye ni sehemu ambayo unaweza ukalabata ukaenjoy, na tuko na Ney Chuchu leo hapa, tulikuwa tunapiga naye story nyingi, lakini tumeenjoy tukiwa Mikimbizo. Naitwa Mzee wa Tatu. Hakikisha tu kwamba umetuachia comment yako, usisahau kulike, kushare, subscribe channel yetu pendwa ya Toptown Media. Nyuma ya kamera nilikuwa na Kevo Mnyama. Mpaka mara nyingine tena, asante na kwa heri.